Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm, niite Kapteni wa Injili ukipenda. Leo ni somo lingine ambalo tumepata neema ya kuweza kutazama, kuweza kutafuta au kujua ni kitu gani ambacho Mungu anazungumza na sisi, ni nini ambacho Mungu anataka tufahamu katika maisha yetu. Somo la leo linakwenda kwa jina la kuvunja vifungo vya uzao wako. Kuvunja vifungo vya uzao wako. Kuvunja vifungo vya uzao wako. Ninapozungumzia habari ya uzao, ninapozungumza habari ya uzao inajumuisha kizazi chako au naweza nikasema kwamba inajumuisha familia yako au watoto wako lakini kwa upande mwingine ni kitu ambacho kinahusisha vitu ambavyo vinatengenezwa kupitia wewe. Vitu vinavyotengenezwa kupitia wewe ni pamoja na elimu yako, hiyo ni moja ya uzao wako. Biashara, hiyo ni moja ya uzao wako. Elimu yako, hiyo ni moja ya uzao wako. Uzao, napoongea habari ya uzao simaanishi watoto tu, kwamba watoto wako ndio uzao wako. Simaanishi hivyo peke yake. Tunakwenda ndani zaidi, tunaingia ndani zaidi. Uzao tunajumuisha vitu tofauti hapo, sio watoto tu, sio jamaa na ndugu peke yake. Uzao inahusisha pia zile hatma zako, kazi yako, elimu yako, ndoa yako, uchumi wako, biashara zako. Hiyo ni uzao wako. Ukiangalia katika kile kitabu cha Mwanzo, pale mwanzo kabisa wakati Mungu anaumba dunia na ameshamaliza, amemweka mwanadamu, anampa sasa anampa zile baraka. Kitu kimoja hapo alichomwambia ni kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Alikuwa azungumzia habari ya watoto peke yake, alikuwa anazungumzia zile hatima mbalimbali ambazo huyu mwanadamu atakuja kuwa nazo au atakuja kuzitengeneza hapo baadaye. Sasa somo linapozungumza habari ya kuvunja vifungo vya uzao, maana yake ni kwamba kuvunja vifungo vya, kwa mfano vifungo vya elimu yako, kuvunja vifungo vya biashara yako, kuvunja vifungo vya, tumeshaona uzao sio watoto peke yake, sio watoto uliowazaa, watoto unaotegemea kuwazaa peke yake. Uzao ni zile hatma ambazo ziko mbele yako, hiyo pia, hao pia ni uzao wako, hao pia ni uzao wako. Sasa tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari ule wa 24. Fungua kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari ule wa 24. Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 24. Biblia inasema hivi. Mwanzo 9:24, Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Tunaendelea mpaka 25. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Na alaaniwe Kanaani. Napenda kufupisha hapa kwa wale ambao wamesahau hii habari kwamba Nuhu baada ya kutoka kwenye safina alikwenda kaanza maisha mapya, alikwenda kaanza maisha mengine kabisa. Sasa katika kuishi kwake Nuhu, Nuhu anakuwa mkulima, Nuhu anakuwa na mashamba, Nuhu anastawi tena, Nuhu anatajirika tena, Nuhu analima mashamba. Na kitu kimoja hapo Nuhu alichofanya Nuhu ni kwamba Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa analewa. Siku moja alipokuwa amelewa, amesinzia, amechoka, mtoto wake mmojawapo mdogo katika pitapita yake akaona mzee amelala. Akaona mzee amelala. Ghafla akaona ule utupu wa baba yake, kaona ule uchi wa baba yake. Kaenda kasimulia ndugu zake. Alikuwa anaitwa ni Ham. Hamu ni mmoja wa watoto kati ya wale watoto watatu wa mzee Nuhu. Ham alikuwa ni mtoto wake mmoja wapo. Baada ya kuona utupu wa baba yake, uchi wa baba yake, hapa nataka nizungumze kabla ya kumalizia, nataka nizungumze. Wewe kama unakunywa pombe, kama unalewa, unajua laana nyingine ambazo unazitengeneza kwenye maisha yako zinatokana na pombe, zinatokana na pombe, zinatokana na wewe kuwa mlevi. Pombe haina faida yoyote. Nazungumza na wewe kama unatumia vilevi. Sasa huyu Nuhu baada ya mtoto wake kuona utupu wake, uchi wake, mimi nazungumza sasa kama maandiko yanavyoenda. Tuachane kwanza na habari ya theology. Nazungumza kama maandiko yanavyokwenda. Baada ya kuona huu utupu, uchi wa baba yake, kaenda kazungumza na ndugu zake. Ndugu zake wakawa wamepata hekima ya kwenda kumfunika uchi ule wa mzee. Sasa Nuhu baada ya kuamka akagundua au akajua kwamba mtoto wake ameona utupu wake, ameona uchi wake. Kitu mzee Nuhu alichofanya sasa ndicho anazungumza hapa. Anazungumza hapa kwenye mstari ule wa 24, Mwanzo 9:20, amini 25, akasema huyo ni Nuhu sasa, baada ya kuamka kugundua kwamba mtoto wake Ham alikuwa mtoto wa mzee Nuhu. Baada ya kugundua kwamba Ham amefanya kile kitendo, akaanza kuongea maneno haya mzee Nuhu akasema, na alaaniwe Kanaani. Alaaniwe nani? Kanaani. Alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Ham ndiye aliyetazama uchi wa baba yake, lakini huyu mzee Nuhu analaani kizazi au uzao wa Ham. Amhukumu Ham aliyetenda, anahukumu kizazi chake, kwa sababu Ham alikuwa na mtoto wake mmoja mkubwa, alikuwa ni Kanaani. Ndio taifa lile la Kanaani lilitokea hapo, lilitokana na huyu mtoto Nuhu. Hamlaani Ham, analaani kizazi chake, uzao wake, kwamba mwanao Kanaani atakuwa mtumwa. Sasa Kanaani alikuwa ni uzao wa Ham. Maana yake ile laana iliweza kutembea kwa Kanaani kuanzia kizazi cha Kanaani kwenda kizazi kile, walikuwa wakitembea na laana ya babu yao. Sasa hapa kama somo letu linavyosema, kuvunja vifungo vya uzao wako. Hivi ni mara ngapi hiyo kazi yako wameitamkia laana? Ngoja hapa nataka nizungumze kitu. Inawezekana babu zako wewe, acha baba yako aliyekuzaa, babu yako, inawezekana katika maeneo ya kilimo kuna jambo alilifanya ambalo babu yako yule hakuweza kulifurahia, akazungumza na babu yako kwamba utakaa ulime ufanikiwe.
Sasa ile laana haimpigi yule mzee, ili inakwenda kwenye kizazi cha nyuma ya yule mzee, inakwenda kwenye kizazi cha ambacho atakuwa naye yule mzee, ambacho wewe pia ni unatokana na kile kizazi, ambapo sasa unakuta mtu kwenye ndoa, unakuta watu wanaoa, anapigika kwenye ndoa, kumbe ndoa yako wewe ilitamkiwa, labda babu yako, labda mfano, ngoja nitoe mfano wa karibu karibu hapa, labda baba yako wewe alikuta babu yake anampiga bibi. Baba yako kipindi hicho yuko ni kijana mdogo. Sasa baada ya kukuta babu yake, babu yako wewe ambaye ni baba yake na baba yako wewe, baada ya kukuta anampiga bibi, baba yako akakasirika, pengine akazungumza maneno pale ya kuonyesha amekasirika. Sasa babu yako akazungumza vitu kwamba wewe utaoa vitu kama hivyo utaona babu yako kazungumza vitu, ile laana haimpigi baba, inaenda kwenye ndoa zitakazofuata, inaenda kwenye ndoa ambazo zitakuja kutengenezwa pale, na ndoa ya kwako ikiwepo. Nimezungumzia mfano wa ndoa ili unielewe. Yawezekana hata ikawa ni biashara. Yawezekana hata ikawa ni biashara. Biashara za watu zilishatamkiwa huko nyuma laana. Uchumi wa watu ulishatamkiwa laana. Elimu za watu, mtu anasoma anasoma anajitahidi, lakini hafaulu, havuki eneo fulani. Familia unakuta haivuki eneo fulani, wanasoma wanaishia eneo fulani, wanafanya kazi wengine hawaishi, wanaishia level fulani ya maisha, hawavuki kwenye lile eneo. Wote unakuta wako kwenye size moja, yani ukijitahidi sana wanakuta wako kwenye level fulani, hakuna anayevuka pale, hakuna anayevuka pale, hakuna anayevuka pale. Ukiangalia hapa hii laana ambayo mzee Nuhu alitamka kwa mtoto wa Ham kwamba Kanaani atakuwa mtumwa, kile kizazi akina Kanaani walipokuja sasa walijitahidi, lakini waliendelea kuwa watumwa, waliendelea kuwa watumwa, hakuna aliyevuka. Ni ile laana, vifungo vile vilikuwa vikiwafunga. Sasa wewe umeokoka leo, umepata neema ya kumjua Kristo. Hiyo kumjua Kristo, kuwa ndani ya Kristo ni kupata kibali cha kuweza kufungua vile vifungo. Kufungua vile vifungo. Na ndio maana kama haujui namna ya kufungua hivyo vifungo, unakuta mtu yuko kwenye wokovu lakini bado elimu yake ni duni. Bado watu wako kwenye wokovu lakini elimu zao hawavuki mahali. Bado uchumi wao unayumba lakini wako kwenye wokovu. Issue ni maarifa ya namna gani ya kuweza kufungua hivyo vifungo vya uzao. Vifungo vya uzao, fungua vifungo vya uzao. Inawezekana unanitazama, unatazama hii video. Inawezekana kuna eneo fulani la maisha yako kuna vitu unaona haviendi. Umejitahidi kuwekeza fedha kwenye biashara, umejitahidi kununua bidhaa zilizo bora zaidi, uchumi wako hauvuki mahali, uchumi wako hauvuki eneo fulani. Unajitahidi lakini huendi, unaona vitu vinakwama kabisa. Wenzako uliosoma nao ambao huenda hata wewe uliwatangulia wamekuja wakakupita kwenye eneo fulani la maisha. Wewe eneo lako bado liko pale pale, liko pale pale, miaka nenda rudi. Maeneo ya ndoa, watu wanapigwa kwenye maeneo ya ndoa, watu wanapigika kwenye maeneo ya ndoa, hawajui ni nini cha kufanya. Nataka nikwambie kabisa, kuna vifungo ambavyo havikufungi wewe, ila vinafunga uzao wako, zile production zako, zile production zako, yani zile uzao wako wewe ambao unafuata, vile vitu ambavyo wewe unatengeneza, Nimesema kwamba uzao usimaanishi watoto tu, ndio watoto wanaweza wakapigwa, wanaweza wakalaaniwa, lakini simaanishi hivyo tu. Nazungumzia zile hatma zako. Unaweza ukawa unatembea kwenye hivi vifungo kwenye eneo moja. Unaweza ukawa unatembea labda hivi vifungo viko kwenye maisha yako, viko upande wa elimu. Unakuta mtu ndoa ni nzuri, haina shida, lakini hawasomi au hawavuki eneo fulani la elimu. Ndoa haina shida, afya zao ziko vizuri, lakini hawavuki eneo fulani, wanaishia, yani ni kama wamewekewa mipaka. Vifungo vinakuwekea mipaka, vifungo vinakuwekea mipaka, hauwezi ukavuka mahali kwenda mbele zaidi ya hapo. Sasa basi, kwa wewe ambaye unaijua eneo fulani la maisha yako, kuna mahali umekwama, kuna mahali unaona kuna vifungo kabisa kabisa kabisa, kuanzia dakika hii mahali ulipo, kuanzia sasa, gusa hiyo skrini yako unapotazama mahali hapa, gusa hiyo skrini yako kuanzia saa hiyo, funga macho yako tupate kuomba hata dakika moja. Kuna vitu utaona vimechange kwenye maisha yako. Hapa ni maarifa, namna gani ya kuweza kuomba, maarifa jinsi gani ya kuweza kugusa, ni wapi pa kuweza kugusa ili vitu vipate kuonekana. Baba, asante, unaistahili sifa na heshima na tukufu. Tazama mtoto wako huyu, kuna mahali amefungwa, kuna vifungo ambavyo vimefunga uzao wake. Kuanzia sasa, kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo, kuanzia dakika hii kapite moja kwa moja na kugusa vile vifungo vikaachie kabisa kuanzia sasa, kwa uweza na mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu, ikapate kufungua na kuvunja kila vifungo ambavyo vimefunga uzao wake, elimu yake, biashara, ndoa yake, afya yake na mengineyo kuanzia sasa. Asante Bwana, kwa maana unaenda kutenda, kwa maana kuanzia dakika hii kuna vitu vinaanza kuonekana kwenye maisha yake. Asante kwa uaminifu, kwa kuwa wewe umetenda, na sifa na heshima vikurudie wewe Bwana, kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, kwa ushuhuda zaidi kuna namba hapo, unaweza ukatoa ushuhuda wako. Ukihitaji maombi zaidi, tumia hiyo namba ambayo iko kwenye skrini yako, inaonekana kwenye skrini yako hapo. Ukihitaji ushauri zaidi wa kiroho, tumia hiyo namba, piga hiyo namba au tuma SMS yako hapo na itaweza kunifikia mimi mwenyewe. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Tukutane tena kipindi kingine. Mungu akubariki sana. Amen.